Kimara.
Kimara. Kimara kubwa inaanzia Ubungo.
Kimara nimeshuka Kimara Korogwe bwana.
Kuanzia Ubungo maji, Ubungo TANESCO.
Huko kuna tukio limetokea kiukweli ni la kusikitisha na kuogopesha vile vile.
Mm.
Kwa sababu bwana, haya mambo
Mm.
huwezi kusema kwamba yanaweza tu yakanani yakamkuta mtu mmoja. Bwana, kilichotokea huko ni kwamba msichana wa kazi amemfunika mtoto na mto mpaka mtoto akakosa pumzi, mtoto akafa.
Mm. We.
Ndiyo, mtoto wa miaka 5 kambana na mto mpaka mtoto akakosa pumzi. Kisa mama wa mtoto kamnunia dada wa kazi, kwa mujibu wake kwamba dada alikuwa ameninunia aniongeleshe siku 3.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana labda dada hata hakuwa amenuna, pengine alikuwa na mambo yake, kwa sababu mwenyewe anasema mimi sina tatizo naye, sikuwa na tatizo na msichana.
Yeah, kitu. Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo dada kazi hasira zake ndio kuzimaliza kwa mtoto.
mtoto kamsubiri anarudi shule. Mtoto kaenda shule vizuri,
Ah.
Jamani.
Amani.
mtoto mzima na afya yake. Mtoto karudi, kufika nyumbani, dada ndo kamfanyia hivyo.
Gea unatutisha bwana.
Ah.
Huko Kimara ndo mambo alipotokea huko. Sasa tumsikilize mama. Mama alikuwa ameenda kazini.
Mm.
Mama alikuwa ameenda kazini na ambao walikuwepo ni majirani ambao ndo walikuwa watu wa kwanza kukimbilia baada ya kutokea hilo, kwamba yule msichana mwenyewe ndo alienda kunani kuita jirani.
Unatisha watu unajua Gea leo.
Habari ndio hiyo.
Ila unatisha watu.
Yaani kia Mungu, mambo magumu, wakajisema wenyewe mambo meusi.
Yeah.
Unatisha watu leo.
Mambo hayaeleweki.
Wanasema kwamba 2019 matukio yamekwisha.
Kumbe bado hataja watu bado wanaendelea kufanya mambo yao.
Eh.
Sasa msikilize mama ambaye yeye alitoka asubuhi kumwacha mwana na afya yake akaenda kwenye shughuli zake.
Mm.
Umesema na miaka mingapi?
5 na miezi.
Mimi nilikuwa kazini, nimeamka asubuhi nimeenda kazini. Nipo kazini mida ya saa 7 hivi na nusu nikapigiwa simu na jirani. Akaniambia Magwali, wahi nyumbani mtoto anaumwa. Ikabidi nichukue pikipiki niwahi. Kufika hapo nikaambiwa mtoto kashapelekwa hospitali, rudi hospitali. Nafika pale tu nakuta mtoto kashafariki. Nimemwacha akiwa mzima na shule ameenda amerudi mzima.
Ulimwacha na nani kwanza?
Na msichana wangu wa kazi namuuliza mtoto amekuwaje, anasema mtoto alitoka shule akafika hapa nikambadilisha nguo tu akalala. Nilipompa chakula akakataa, eti hataki kula, akawa amelala. Sasa akajiuliza mbona mwanangu hana tabia ya kulala mchana, labda alikuwa anajisikia vibaya. Ikabidi tumpigie ticha yake simu. Kumpigia mwalimu akasema mbona mtoto alikuwa vizuri na uji amekunywa tu vizuri, amerudi mzima. Majirani nao walimuona wanasema alirudi akiwa mzima anacheza tu. Hata huyu jirani hapo baba mwenye nyumba akasema mbona alikuja tu akaniita, akawa ananiita babu, baadaye akaingia ndani wakawa anacheza. Sio kweli kwamba mtoto alifika tu akalala. Sasa baada ya watu kuja wakambana sana, ndo anasema kwamba alikuwa anacheza na mito, akamkandamiza na mto mpaka mtoto wangu akafariki.
Mwanao alikuwa na miaka mingapi?
Miaka 5 na miezi 3
Na wewe msichana ana umri gani?
na miaka 15.
Umeona?
Yeah.
Nikamuuliza mwenzangu, kama mlikuwa mna ugomvi na huyo binti, pengine umemsema, umemfukia, kuna chochote?
Mwanzoni kabisa kipindi nimemleta alilazimishaga kurudi nyumbani. Nikawa nimemwambia mimi sitakupa nauli ya kurudi kwa sababu nimekutumia nauli ya kuja ni nauli kubwa. Nikamwambia mwambie mama akutumia nauli. Lakini baadaye akaja yeye mwenyewe akaniomba msamaha akawa ameisha. Sasa hivi tukawa tunaishi kwa amani, alikuwa hamna ugomvi wa aina yoyote.
Hata leo wakati unatoka pia mlikuwa mko sawa tu?
Tuko sawa, nimemwamsha tu asubuhi mimi natoka nikamwachia hela ya matumizi nikaondoka.
Hamkuwa na ugomvi wote?
Hatukuwa na ugomvi.
Haya, huyu ni mama mzazi wa mtoto. Lakini majirani ambao naweza nikasema labda hao ndo wamefanikisha wakina mama kuweza kumchombeza huyu binti na kusema ukweli.
Mm.
Kwa sababu unajua tukio lilikuwa limetokea tangu saa 7 mchana. Na maneno ambayo alikuwa ameongea dada wa kazi, kuna baadhi ya watu waliyaamini kwamba aliwasha moto, kwa sababu kuna babu, yani baada ya tukio lile kutokea, baba mwenye nyumba alivyoingia ndani akakuta kule kwenye kile chumba kuna jiko limewashwa. Akasema mtoto wangu amekosa hewa huyu kwa sababu ya hili jiko la mkaa na nini. Akamtoa mtoto kwa ajili ya kupata hewa na nje, na yule msichana akawa anasema hivyo hivyo, moshi umempata mtoto. Alikuwa anawaambia hivyo watu kwamba moshi umempata mtoto, ndo nimemwona tu anarusha miguu amebadilika. Moshi umempata mtoto, yani ndo maneno yake. Lakini wale akina mama wakasema haiwezekani. Yani kiurahisi hivi mtoto, jamani, mtuambie kwamba mtoto amekufa kwa moshi na nini.
Mm.
Tangu saa 7 mchana akawa ameficha ile siri yake, amenyamaza kimya. Sasa baadaye wale wakina mama wakamfuata yule binti kumchombeza, hebu tuambie mtoto mzuri, inawezekana labda sijui hivi mlikuwa mnacheza kikatokea hichi, ndio yule msichana akafunguka. Sasa yule msichana wa kazi akasema ukweli kwamba nilimkandamiza na mto. Na hapo sasa ni usiku sasa huo ndio msichana anakuja kusema ukweli.
Na mtu
Yaani bila wale kina mama kutumia akili na busara.
Hapo bosi wake hajarudi.
Bosi wake amesharudi na ameshakubali kwamba mwanae kavuta moshi. Yaani amerudi kwa taarifa alizozipata kwamba mwanae amefariki hivi sijui moshi, akawa atafanyaje sasa?
Mm.
Lakini baadaye wale wakina mama, msikilize huyu mama ambaye ndo aliongea naye vizuri binti.
Yaani sisi, mimi nilikuwa nimekaa hapo juu kwenye kibanda changu. Kidogo namuona mama jirani hapo anapita na mtoto akambeba begani. Nikanamuuliza vipi, mbona mtoto kalegea? Ananiambia bwana mavya ya matatizo. Lakini kwa kweli ukimwangalia hivi mtoto unamuona kama huyu mtoto sio mzima. Lakini huwezi ukasema kitu kama hicho. Wakaenda mpaka pale juu juu, wakachukua gari. Kuchukua gari wakachukua na jirani mwingine wakaenda kumwaisha wapi hospitali ya Kimara. Kaa kidogo namuona huyu dada anarudi, lakini alivyorudi amefikia tu hapo juu alivyoambiwa hapo dukani kwamba mtoto wako amepelekwa hospitali, akarudi. Kurudi kidogo naona anamrudisha huyu bibi huku anafanya nini? Analia. Nikasema maana yule mtoto ameshafanya nini? Amefariki. Sasa tukijiuliza kwa sababu sisi hatukuwepo huko ndani, inabidi tumfuate mwenzetu kumkimbilia. Nasema kweli hata mimi mwenyewe mchana nilimwona kamepita aka katoto kanarudi. Haya maelezo ya dada sasa anamueleza mama yeye. Na anaomba akalale, anaomba akalale. Kwa hiyo ndio mtoto ndo akafa kwa design hiyo. Mimi nikasema hapana jamani, sisi kifo tufanye nini? Hatujakielewa vizuri. Haya maelezo ya huyu binti mbona hayajitoshelezi? Ikabidi mimi, bibi huyu hapa Masani na mama Leila. Nikamwambia Masani, hebu sisi kama watu wazima kwanza. Maana yule pale kachanganyikiwa analia. Hebu tukaeni vizuri tujiulize, ni hivi kifo kweli mtoto arudi tu alale? Hasa mtoto jini limemvaa au kitu gani? Nikamwambia Masani, si wanawake. Hivi yule mtoto kwetu tunashindwa kwenda kumbana yule. Twendeni, twendeni.
Kwa hiyo ndo wakarudi tena sasa kwa dada wa kazi, wakaanza kumuuliza sasa, lakini kwa kumbembeleza na kumchombeza.
Tukaanza kumuuliza. Tukamwambia, we mtoto, sisi ni mama zako. Embu kuwa muwazi. Yaani ukifunguka kabisa ukituambia ukweli uliopo, sisi tutajua wapi tukusaidie. Kwa sababu na sisi wenyewe tuna watoto kama wewe. Akagoma, tukaambia hapana. Yaani unajua hata hayo mazingira ya kusema kwamba walikuwa wanacheza, ni sisi ndo tulimtengenezea. Kwamba tukaambia enda ikawa mnaweza mkawa mlikuwa mnacheza. Wewe tuambie tu kwamba tulikuwa tunacheza nini na nini, tumtengenezee mazingira ili aone kosa jepesi. Tulimwambia hivyo ndo akasema ndo mimi niko alivyorudi shuleni tunacheza, mimi namfunika na yeye ananifunika. Mimi namfunika na yeye ananifunika. Lakini mwisho wa siku mimi nikamfunika yeye, nikamwona ainuki. Lakini tukija kuangalia katika uhalisia kabisa, mtoto wa miaka 5 Geah haezi kuniniu kushindwa kutoa mto kama umemfunika kwa hali ya kawaida.
Kushindwa kutoa ndio
Ina maana tuvaza ni kwamba atakuwa alimshindilia.
alimkandamiza.
Sababu akasema alikuwa anapapatisha miguu. Hasa kama anapapatisha miguu ulikimbia wapi? Akasema a mimi nikamwacha nilivyomwona anapapatisha miguu, nikaenda kumuita jirani, nilivyorudi tukakuta miguu imepoa. Nikaambia hapana. Jamani, hapa mpaka sasa hivi tunamtuhumiwa. Hatuwezi kukaa na huyu mtu. Tukaambia dada, tunaomba ushirikiano. Mtoto hawezi kufa kama kuku.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ndio inabidi tushirikiane sasa hapa mama wote. Kaambia hapa tukimwambia kwamba tunakupeleka huko hutarudi, atatuletea nini? Tumbebeni tumwambie kwamba unaenda tu kutoa nini maelezo.
Maelezo.
Mimi nikawa nimemshika, ndo njiani namtia ile moyo, naambia wewe hata usiwe na wasiwasi. Ukifika kule ya kila kitu anachokufanyia sawa mwanangu, ili wajue sababu uliomuulia mtoto uongo. Akasema kweli mimi nitaenda kusema hivyo hivyo. Ehe, ndo polisi pale kuanza kumhoji, maelezo tena ndo yale yale kwamba nilimfunika na mtoto kwa tunacheza.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo wakamwacha huko huko kituoni.
Kwa hiyo jamani, sisi kama wamama Geah tuwaangalie sana wasichana tunaokuwa nao sasa hivi majumbani. Wasichana wamekuwa nyoka kabisa. Lakini mtoto anaweza kuua. Mtoto wa miaka 5 ni mtoto mkubwa ujue.
Anaweza
Amemfunika mtoto mpaka anamtoa roho.
jamani.
Huyu mtoto si hatari. Wewe ndio hivyo.
Toka saa 7 hiyo ameficha na alishaona kwamba dili lake limekwenda sawa. Yeye anasema aliwasha jiko la mkaa hapa, mtoto amekufa saa 7.
Vizuri.
Kwa hiyo muda wote akawa ameficha mtoto kafa vipi. Anaeleza wamama kwamba aliwasha jiko la mkaa. Aliwasha jiko la mkaa, moshi ndio limpata mtoto akafa.
Ndio anavyosema.
Kwa hiyo mtaa ndio ulielewa hivyo. Lakini sasa sisi tulipokuja Tukaelewa jiko la mkaa unapopika linakuwaje, kuja kuangalia madirisha haya hayana vioo, ehe, yako wazi. Kweli nusu saa au dakika 20 mtoto afe hivyo? Ndo tukatumia njia ya kumbembeleza kwamba bwana, itajulikana ni bahati mbaya, wewe sema tu kweli.
Kwa mara kwanza alisema moshi.
Mchana kutwa amesema moshi ndio umemuua. Kwa hiyo mtaa mzima walikuwa wanajua yule mtoto kafa na moshi wa mkaa. Lakini baada ya kumbembeleza kwamba ni jambo la kawaida, kumbe unamsukaga mdogo wako na nini, ndo akaongea sasa kwamba mimi nimefanya hivyo kwa sababu dada alininunia, kauli ambayo aliongea. Dada mimi alininunia siku 3, kwa ndo nikaona nifanye hicho kitendo.
Kakubwa katoto ketu kalikuwa kana heshima, nafikiri mpaka tunaumia Geah, sio mchezo. Katoto kana heshima, kakipita kanatuamkia, kamepanda, kamerudi, kanacheza, kana afya. Sasa tunashangaa mtu kifo cha ghafla hicho kinatokea wapi?
Itisha sana sana kabisa.
Sana.
Kuna mambo mengi hapa yanayoendelea Geah, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba oh, walikuwa na ugomvi, walikuwa na nini.
Yeah.
Watu wanaweza wakawa na ugomvi na hayo hayatokei.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe.
Kabisa, inategemea. Au labda kweli walikuwa wanacheza kweli na mtoto, lakini sidhani.
Lakini kwa sababu kama mama, mimi nimemsikiza vizuri sana mama kati anaongea, miaka 5, mtoto wa miaka 5 unajua ni mkubwa.
Yeah.
Mkubwa ana nguvu ya kusukuma
Mkubwa kabisa.
Yeah.
mto. Kama ni kawaida ya kucheza cheza anaweza kuutoa.
Yani mnaweza kama ni kabisa yuko strong miaka 5, ni mtoto mkubwa, yani haiwezi kuwa mpaka kupoteza maisha kwa sababu ya kucheza cheza.
Lakini huyo alikosa kweli pumzi.
Hapo kiukweli pana la kujadili sana kabisa. Lakini pia ukisikiza story yao nyuma, sijui niliwahi kumsikia nani aliwahi kusemaga hicho kitu gani, nimekishika mpaka kesho. Tunaweza tukawa tunasaidiana wa kina mama, wanawake, wa dada kwa ujumla. Msichana wa kazi akisema anataka kuondoka, aondoke.
Mwache aende, usimlazimishe.
Yaani kusiwe na mjadala. Hata kama utakuwa umetumia gharama ya nauli kiasi gani,
Mm.
Hata kama kaja kakaa siku mbili hajaelewa mazingira, mwache.
hata kama kakaa siku mbili, yani akishasema kwamba mimi nataka kuondoka, aende.
Mwache kabisa aondoke zake kwao. Sasa huyu mama anasema alivyomwambia anataka aenda, akamwambia nimetuma nauli kubwa. Kama unataka kuondoka mama yako akutumia nauli.
Kwa sababu wanafidia hiyo, kwa sababu unakuta mtu ametoka mbali, unatumia gharama mpaka mtu amefika hapa, gharama kubwa, hajamaliza mwezi, mtu anasema nataka aende.
Mm.
Kwa hiyo watu naona kwa wanaishi hapa, huwezi kuondoka. Mimi hela yangu nimeitumia, alafu hata mwezi hujamaliza, hata hela yangu ya nauli peke yake haijarudi, unaondoka?
Yeah.
Huwezi kuondoka. Sasa ndo shida inapokuja, huwezi kuondoka sasa, na yeye anataka kuondoka.
Ndio matatizo hapo.
Kwa mambo mengi yanatokea.
Ndio shida inapoanza hapo.
Hatusemi kwamba hiyo ni sababu, lakini ni moja kati ya jambo ambalo limezungumzwa, unajua humo ndani.
Mm.
Na mara nyingi bwana tunashauriwa hivyo. Msichana akisema anataka kuondoka, mruhusu aende.
Kabisa. Hata msichana mkiona hamuelewani,
Usimlazimishe.
Mm.
mkiona tu hakuna maelewano na huyo msichana humuelewi elewi, pia usimng'ang'anie, mwache aende.
Ni kweli.
Maana kila mtu ana nani yake.
Sawa sawa.
Kuna baba mwenye nyumba alikuwepo hapo.
Huyo mtoto kwa kweli mimi nimekuta kama amesha nani tu, ameshakufa, lakini sikujua kama amekufa kwa sababu nilipoona jiko la mafuta, jiko la mkaa ndani, nikahisi labda ni ile carbon monoxide imembana mtoto. Kwa hiyo nikawa nimemtoa tu nje kwa ajili ya kupigwa na nini, kupata hewa.
Kupata hewa.
Basi hili ndio hiyo amepadakia hapo hapo, ni hiyo tu.
Na wakati katoto kanarudi shule unakaona.
Kamerudi kachangamfu kabisa, kananikuta hapo na kananisalimia na kunisalimia kabisa. Kalikuwa kana shida yote katoto kale.
Ilikuwa Ijumaa hiyo iliyopita.
Ilikuwa Ijumaa wakati ndo anarudi shule.
Ndio alikuwa anarudi zake shule, ndio akakutana na dhahma hiyo mtoto wakati mama yake hayupo. Na katoto kenyewe kamezikwa jana.
Na maskini. Hakika kabisa.
Cha kike. Kana miaka 5 na miezi 3 kwa mujibu wa mama yake. Kwa hiyo bwana, tukio lilotokea ndo hilo. Madada wa kazi hao nyumbani wengine jamani ni majanga.